Tunaona kuna mkanganyiko. Kuna mkanganyiko hapa kati ya bodi na kuna mkanganyiko kati ya bodi na kamati ya sheria na katiba. Sasa sisi kama Simba tunajua kabisa kwamba bodi ndio wenye shughuli za kuendesha mpira, na tunajua majukumu vile vile ya kamati hii ya sheria na katiba. Mimi nadhani kwa wao walioyazungumza haya yangekuwa ni kama ni mapendekezo yao kwenda kwenye bodi, lakini sio directives, kwa sababu ninavyojua mimi bodi haiwezi ikachukua directives kutoka kwenye kamati hii. Kamati hii inaweza ikafanya tathmini yake, ikagundua kama kuna matatizo, kwa sababu wanavyozungumza kwamba pamoja na matatizo mengine ambayo wameyaona ya kuingiza wajumbe na nini, lakini wanasema hata zile emails ambazo walikuwa wanatumiana zilikuwa kuna matatizo mengine ambayo yalikuwa yanaonekana. Emails zilikuwa zinatuma kwenda kwenye personal email ya mtu badala ya kwenda kwenye email ya bodi. Lakini haya ni mambo ambayo yapo katika bodi for years and years, toka bodi imeanza inatumika. Kwa hiyo hiyo sio kigezo ambacho kinaweza kusema kwamba kwa sababu ya hiyo basi Simba wanaweza kupokonywa haki yake. Sisi tunaona mkanganyiko huu unatuchanganya watu wa Simba, na sisi tunahisi kabisa kwamba kwa mchezo huu au kwa hali hii haki yetu haitapatikana. Nilimsikia katibu alipokuwa akihitimisha mazungumzo yale alisema kwamba maamuzi yale ni mwisho na hakuna chombo kingine tena kingine ambacho kinaweza tena kikasikiliza kauli ya Simba. Lakini mimi niwaambie tu wana Simba, tumeliona hilo na tumelipokea, na sisi tuna imani kabisa kwamba kuna hatua ya juu zaidi ambayo tunaweza tukaichukua. Sasa Simba kama Simba, uamuzi wetu ni kwamba tumefanya tathmini ya kina, tumeulizia njia ya kupita, tumeambiwa kwamba tunaweza tukaenda njia ya juu, tunaweza tukaenda FIFA. Kwa hiyo uamuzi wa Simba, uamuzi wa kamati ya utendaji ni kwamba Simba italipeleka swala hili FIFA, na mwisho wake nadhani litaishia kasi. Huko nadhani ndio tuna imani kabisa sasa Simba tutapata haki yetu.